Na leo tuko hapa Kinondoni katika ofisi za Wakala wa Usalama wa Afya Mahali pa Kazi. Katika ziara yetu hii, lengo hasa moja ni kuongeza mashirikiano ambayo tunayo, lakini kama tunavyofahamu kwa upande wa Zanzibar, idara ya usalama wa afya mahali pa kazi imepata mkurugenzi mpya na iko katika kutengeneza mpango mkakati kwa ajili ya masuala ya usalama wa afya na afya mahali pa kazi. Kwa hiyo tumeona ni muhimu kuja kubadilishana mawazo na wenzetu, kuona namna gani miundo yao ipo, kuona namna gani wanafanya kaguzi katika maeneo ya kazi, lakini swala zima la makusanyo, maduhuli, namna gani wanaweza kuchangia katika serikali, lakini pia kuona ile regional integration, namna gani wenzetu sheria zao zinakidhi au zinaakisi vile viwango vya kikanda na viwango vya kimataifa. Kwa hiyo katika ziara hii tumejifunza mambo mengi muhimu, lakini pia tumekubaliana kuandaa sasa MOU ya mashirikiano baina ya taasisi zetu hizi mbili. Vile vile tutakuwa tuna ziara katika ofisi ya Waziri Mkuu inayoshughulikia masuala ya kazi, kukutana na watendaji wake kwa ajili ya kuweza kubadilishana mawazo zaidi na kuja na mikakati ya pamoja kama nchi kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna usalama mahali pa kazi, lakini vile vile kuhakikisha kwamba afya mahali pa kazi vile vile zinakuwa wafanyakazi wanakuwa wako katika hali ya usalama na afya bora ili kuweza kufikia malengo tuliyojiwekea katika sekta zetu mbalimbali za public, lakini pia za private sector. Tunaamini kwamba tukiimarisha maeneo haya mawili katika masuala ya usalama pamoja na afya kazini, pia itavutia wawekezaji mbalimbali kuja kuwekeza nchini kwetu. Na wakati Zanzibar inatekeleza ile sera ya uchumi wa buluu, tukitarajia kwamba kutakuwa kuna uwekezaji mkubwa katika maeneo mbalimbali ya uchumi wa buluu, lakini vile vile wakati tunaelekea katika masuala ya upatikanaji wa mafuta na gesi, vile vile kutakuwa kuna ongezeko kubwa la uwekezaji na wafanyakazi kutoka sehemu mbalimbali duniani. Kwa hiyo tumeona ni wakati mwafaka sasa kuimarisha mashirikiano na kujenga usalama na afya bora kazini.
Wenzetu wa Zanzibar tumekuwa na ushirikiano nao sana inapokuja masuala ya usimamizi wa mambo ya afya na usalama mahala pa kazi. Tumekuwa tukibadilishana uzoefu, lakini tumekuwa tukifanya training mbalimbali. Lakini si hayo tu, katika ziara hii tumejadiliana mambo mengi sana. Tumefanya presentation ya namna ambavyo sisi tumefanikiwa katika usimamizi wa usalama na afya. Sisi kabla hatujawa wakala kama hivi tulivyo, na sisi tulikuwa ni idara ndani ya idara ya kazi, yani sehemu ndani ya idara ya kazi. Lakini kutokana na changamoto mbalimbali za mabadiliko ya teknolojia, lakini ushindani wa kibiashara, sheria ambayo tulikuwa tunaitumia ilikuwa imepitwa na wakati na kuongezeka kwa vihatarishi, serikali iliamua kwamba masuala yote ya usimamizi wa afya na usalama yaundiwe taasisi yake peke yake ili kuweza kuwa na jicho la karibu, mfumo ambao wenzetu wa Zanzibar bado wanao. Na ziara hii imelenga kujifunza kwamba je, sisi tulivyotoka kuwa kitengo ndani ya kamishna wa kazi tukajitegemea, tumefanikiwa vipi? Kwa sababu nao inawapa chachu sasa ya kwenda kufanya mapinduzi ya namna gani ambao wataimarisha masuala ya usalama na afya. Lakini hili kwao linakuja kama sehemu ambayo wote tunafahamu Kwamba Zanzibar sasa hivi inakuwa kiuchumi kwa haraka sana, na sasa hivi kuna uchumi wa bluu, tunaona influx ya watalii wanakuja, tunaona shughuli nyingi za kiuchumi zikiendelea Zanzibar. Sasa shughuli hizi zinapokuja zinakuja na vihatarishi vipya ambavyo vinahitaji mbinu mbadala wa kukabiliana navyo. Kwa hiyo wao wamekuja kujifunza sisi tunawezaje kufanya usimamizi, lakini ni namna gani ambavyo tutakuwa na mashirikiano ambayo siku za mwanzo tumekuwa nayo. Na kikweli kabisa tumekubaliana kwamba tutatengeneza MOU, Memorandum of Understanding, ambayo kwa pamoja tutafanya kazi kushirikiana ili kujenga ustawi wa wafanyakazi wote wa Tanzania. Kwa sababu tunaamini kwamba Tanzania ni moja. Kwa hiyo kama Tanzania ni moja, lazima tuijenge kwa pamoja. Kuna wafanyakazi wako Zanzibar, kuna wafanyakazi wako Tanzania bara, na wote kwa pamoja kuna mwingiliano. Kuna taasisi zina makao makuu yake Tanzania bara, lakini zina operate Zanzibar. Sasa ni namna gani ambavyo kwa pamoja tutaweza kuzisimamia? Ni vitu ambavyo tumejadili na kweli tumefikia mwafaka, na nina imani kabisa ziara hii ya siku mbili hapa kwenye taasisi yetu imekuwa na tija kubwa sana, kwa sababu kesho tumetengeneza sasa utaratibu wa kwenda kutembelea maeneo ya kazi ili na wenyewe waweze kuona ni namna gani ambavyo tunasimamia na kushauri ili kujenga ustawi wa wafanyakazi nchini kwetu. Na lingine ambalo ni kubwa kuliko lote ni kwamba commitment ya serikali ya Mapinduzi imeonekana dhahiri shahiri kwamba kweli wana lengo la kuleta maendeleo, lakini kulinda wafanyakazi, lakini kuhakikisha kwamba wanavutia uwekezaji. Wawekezaji wote ambao wako serious wanapenda nchi ambayo ina mifumo, na mfumo mmojawapo ni wa kulinda usalama na afya ili kuongeza tija. Kwa hiyo kwa kweli sisi tumefarijika sana kuwa kama sehemu ambayo wenzetu wamekuja kufanya mafunzo, kwa sababu wangeweza kwenda Kenya, wangeweza kwenda Zambia, wangeweza kwenda nchi yote, lakini wameona kwamba tathmini yao inawaambia bara wenzetu wanakwenda vizuri, kwa nini tusiende kujifunza bara? Na sisi tunasema tumewapokea vizuri na tutashirikiana nao kuhakikisha kwamba ustawi wa Watanzania iwe bara iwe visiwani unaimarika.
Jambo hili kwa kweli limetutia hamasa na ni jambo ambalo tunaona kabisa na sisi tukilitumia litaenda kutoa au kutuongezea namna ambavyo tutakuwa tunawahudumia wateja wetu kwa upande wa Zanzibar kwa namna bora zaidi na ya ufanisi zaidi, kwani vile ambavyo tunatoa sasa hivi huduma zetu tumekuwa tukizitoa lakini zikiwa na changamoto mbalimbali. Tumeona changamoto zile zina majibu hapa, na wenzetu kwa kweli wametuonyesha upendo mkubwa na ushirikiano mkubwa, na wako tayari kwa muda wowote kushirikiana nasi katika kutatua changamoto tulizo nazo. Hili si jambo lililomo katika muungano, lakini ni wako tayari kushirikiana na kufanya kazi bega kwa bega kama ambavyo viongozi wetu wa nchi akiwemo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wamekuwa wakifanya kazi kwa karibu. Kwa hivyo ni sawa na hizi taasisi. Kwa hivyo tumekuwa tunapitia mle mle katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza, tunaimarisha mawasiliano na mashirikiano katika kuboresha na kukuza ufanisi wa huduma tunazozitoa kwa wananchi na wateja wetu mbalimbali. Tunaona sasa hivi Tanzania na hata Zanzibar tunashuhudia ongezeko la uwekezaji, ongezeko ambalo litahitaji maradufu huduma zetu, kwa sababu jambo la usalama na afya kazini ni jambo ambalo ni muhimu, kwa sababu linahitaji hizi nguvu kazi ili ziweze kuzalisha linganifu na matarajio. Basi lazima tuhakikishe nguvu kazi zile zinalindwa, hazipati changamoto ambazo zitapelekea injuries pamoja na magonjwa kutokana na yale wanaoyatenda katika maeneo yao ya kazi. Kwa hivyo tumekuja leo kujifunza hapa kwa wenzetu wa OSHA, na tunashukuru mtendaji mkuu dada mtendaji mkuu Bi Hadija Mwenda ametupokea vizuri, na tokea asubuhi leo tumekuwa tukipokea mawasilisho mbalimbali, tumeuliza masuala mbalimbali, tumetoa michango mbalimbali ikiwa na lengo ya kuboresha. Kwa kweli tunakiri kwamba kuna best practices nyingi ambao Zanzibar inaweza kuzichukua na kuzivuna kwa maana ya kuboresha ufanisi na utendaji kwenye eneo letu kule. Kesho tunatazamia kuelekea Dodoma kwenda kuonana Na wizara inayosimamia chombo hichi ili tuweze kupata maelezo yao na namna ambavyo wanashirikiana na chombo hichi katika kuleta mafanikio haya ambayo tumeona leo yapo, kusudi na sisi kila ambacho tutakisoma basi tutakwenda kukitumia na iwe sababu sasa ya kuboresha chombo chetu tulichonacho kule kinachosimamia masuala haya ya usalama na afya mahali pa kazi.